Kuna video moja nataka niwawekee ili mtazame, kisha niwafahamishe uizi ambalo huyu ambaye anazungumza mambo ya uizi ya Kiambu, ye mwenyewe anaiba mali ya eneo bunge lake kupitia mambo ya tendering, ya kwamba yeye ndio mwenye tenda, CDF chairman bibi yake ndio treasurer, na wana withdraw pesa through Cooperative Bank kule Migori County. Ni uchungu nikiona muizi ambalo mimi mwenyewe kama mpiga kura nafahamu ni muizi, anasema kwamba tutunge sheria ya kwamba sheria hii itafanya kwamba money laundering itafanyika, ya kwamba sheria hii haitafanya mwanasiasa wakuwe na pesa kwao nyumbani kwa mattress. Ndugu yangu, sometimes nasema kwamba ukitunga sheria, tunga ya kwamba kuna siku moja utakutana nayo. Jinsi wale walikuwa wanachimba zimo wa kuingiza mfalme, kumbe wao ndio walikuwa wanaingizwa. Tazama hii video.
Mr. Speaker, I would like to support the third reading of the anti-money laundering bill, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this is a very, very important bill in combating money laundering and organized crime in our country. Mr. Speaker, there is a serious problem we have in this country when it comes to money laundering, because a lot of our monies are lost in that manner. Because look at what's happening in the county, for example, Mr. Speaker. Look at what yesterday happened in Kiambu. A lot of money just stashed somewhere. You don't know where it has come from. You don't know what the purpose is. Why is that money not in a bank account, Mr. Speaker? Now, this bill is supposed to be dealing with those kind of things. Yesterday I saw people, the anti-corruption agencies showing Kenyans, I don't know how many millions of shillings and dollars that have been stashed in homes. That is exactly why we are passing this bill, so that people get afraid of stashing money in their homes instead of in their bank accounts. Because if the money is in the bank account, there will be a formality, there will be a formal way of accounting for it. But now, Mr. Speaker, when you are allowed to keep any amount of money without any accountability in your home, in your mattress, under your bed, some of them, I'm told, the money that was found yesterday in Kiambu was covered with sufrias. That's the information we are getting in Parliament. I don't know whether it is true. And plates. Mr. Speaker, how does that happen in somebody's home? And Mr. Speaker, this bill now is timely, and the President must assent to it as quickly as possible.
Junet Mohamed. Junet Mohamed, mimi kama mjukuu ninalozungumza, Junet anafaa kushikwa na Junet anafaa kufungwa kule Shimo la Tewa. Junet anafaa kukuwa mfungwa katika kule Manyani. Junet anafaa kukuwa mfungwa industrial area. Ndugu zangu, kuna kampuni mbili ambayo inaiba pesa wana Suna East constituency through Junet Mohamed, kwa sababu Junet Mohamed ndio mwenye kampuni, kisha Junet Mohamed ndio mwenye CDF kama mbunge wa Suna East. Mimi natoka Suna East, natoka kwa ward Opasi sub location. Junet kuna kampuni mbili ambayo anaibia wana Suna East mambo ya tendering ya mambo ya renovation ya kujenga mashule. Opio Sun Limited Company iko under Junet Mohamed. Willing Keja Limited Company iko under Junet Mohamed. Any tendering ambayo inafanywa katika kwenye mashule wa Suna East constituency, lazima hizo kampuni mbili wapewe tenda ya kujenga shule ama kufanya renovation. Opio Sun Limited Company na Willing Keja Limited Company, ambayo ni kampuni ambayo Junet anahusika nayo. Cha ajabu, nataka niweke bayana zile mali ambayo imeibiwa na hii kampuni ya Junet na mwenyekiti ambaye anajulikana kama Ombok. Ombok ndio mwenyekiti wa CDF Suna East Constituency. Bibi Ombok ndio treasurer za hizi kampuni. Bibi Ombok. Junet Mohamed na hizi kampuni Willing Keja Limited Company na Opio Sun Limited Company. Raburtaya Primary ilikuwa nafaa ijengwe ghorofa 3. Raburtaya. Kisha Junet na hizi kampuni zake wakachukua tenda na wakachukua tena shortcut. Hawakufuata procedure ya ujenzi ya manyumba. Kisha wale wakaguzi walipokuja kukagua hizi jengo, Hii Rabuor Taya ambayo ilikuwa ni floor 3, wakaona ya kwamba ilitumika shortcut, hilo jengo haiwezi beba wanafunzi, ya kwamba ikibeba wanafunzi itaporomoka pamoja na wanafunzi ndani. Kisha ile jengo ikakwama pale, ijafanyiwa finishing. 110 million, milioni 110 ambayo ilikuwa ni ya tendering ambayo ilitolewa imezama. Ndugu zangu, huyu ndio Junet anasungumuza mambo ya money laundering. Huyu ndio Junet anasungumuza mambo ya kutunga sheria ambayo itafanya waizi ambao ni wanasiasa kama yeye wasiibe pesa. Kama Junet haibi kutumia mambo ya kubeba pesa cash kwa mambo ya kuweka kwa nyumba. Junet anatumia Cooperative Bank, Willing Kenya Limited Company. Junet anatumia Cooperative Bank ambayo ni Piosan Limited Company, ambayo bibi ya Ombok, ambayo Ombok ndio chairman wa CDF, wanahusika na money laundering through bank. So ukiona wanasiasa anafanya kitu, usifikiria kwamba hiyo kitu inakufaidi wewe. Watatumia njia mbadala kuiba pesa zetu. The way Junet anaiba pesa ya Suna East. Shule ya pili, Radinya Girls. Radinya Girls ilikuwa inajengwa dormitory ambayo thamani yake ama tendering ilikuwa ni milioni 2. Tajabu tenda inasoma 14 million. Ile nyumba ya bweni ya watoto wa kulala, ile pesa ambayo jengo jinsi imejengwa, ukijaribu kucompare na 14 million haingiani kidogo, haingiani hata kidogo, haingiani. Kitu ambayo imejengwa Radinya Girls dormitory ambayo inasema what ambayo ni 14M, haingiani kabisa. So Junet anafaa kufungwa. Ndio maana nasema kwamba hautasikia Junet Mohamed saa hii akipinga Rais William Ruto, hautawahi, kwa sababu Junet no very well kwamba akienda against William Ruto atakamatwa ni EACC. Junet anajua vizuri, ndio maana nataka kuambia EACC haya ambayo anazungumuza, muende Radinya Girls muconfirm. Endeni Rabuor Taya Primary ambayo ilikuwa inajengwa, enda mconfirm, uambie, uulize mwalimu mkuu wa Rabuor Taya, hii nani mwenye tenda? Hajui mwenye tenda, mwenye tenda hajui, mwalimu mkuu hajui mwenye tenda. The same ende Radinya Girls. Radinya Girl, mtu ambaye alihusika kufungua naye account ili watume pesa hii ya kujiba hii 14 million ni mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ndiye alikuwa secretary ya hiyo bank, hii account ambayo ilikuwa inafaa kutumwa pesa ya kufanya renovation ya Kadika Girl, ya Radinya Girls. So mwalimu mkuu ndiye alikuwa amehusika na Bibi Ombok ambaye ni treasurer. Ndugu zangu, twende kwa secondary ambalo pia ilikuwa inafaa kufanyiwa renovation ya kujenga bweni dormitory tena. Ndugu zangu, pesa ambayo ilikuwa inafaa kutumika pale milioni 3, cha ajabu inasemekana 13 ama 12 and above imezama. Na zile vitu ambayo inaandikwa ya kwamba ilifanyika ama zilinunuliwa, mambo kama mbao. Mbao walitumia mbao ya shule ambayo ni mali ya school. Lakini pale katika ile nini yao, tendering yao inasema kwamba walinunua mbao. Walikata mbao ya shule wakatumia. Kisha inasemekana ya kwamba haya ndio pesa ilitumika. Ndugu zangu, namaliza nikisema ya kwamba kuna barabara zote kutoka Migori Town kuelekea Ugwidhi Masai. Barabara hizo ndugu zangu zimechimbika, ijamalisha miaka 3, lakini ziko na pothole kila mahali. 100 meter shimo, another 100 meter shimo. Cha ajabu, kuna barabara moja ambayo imeliwa kilomita 6, Kanango to Wasio Road, 6 kilomita imekulwa na Junet anafahamu wenye walikula na anajua vyema wenye walikula 6 kilomita Kanango to Wasio Road kilomita. Junet anafahamu vizuri. So Junet akizungumuza, sometimes mi naona kwamba Junet anadhani kwamba sisi ni wajinga sana. Junet amechukua kwamba Wanasuna East ni watu ambao hawajielewi. Junet amechukua Wanasuna East ni watu ambao ni wajinga. Yeye ni mwerevu kwa sababu yeye ni rafiki ya serikali, then yeye ni rafiki ya ODM.
I want to urge EACC. Tafadhali muende hizi shule Radinya Girls, muende tena mambo ya Wasio to Kanango Road 6 km, muende mtazame hapa ambapo nawaambia pesa imeliwa na pesa ilishatolewa na kura. Endeni kwa secondary mconfirm zile tendering ambayo inafanywa na renovation ambayo inafanywa hapo, nyinyi kama watu wa EACC. Then muende Rabuor Taya, jenzi ambayo ilikuwa inajengwa floor 3, muangalie jinsi imejengwa. Je, iko worth than 110 million? Then namaliza nikisema Unguo Bridge ambayo iko kati ya Rabuor Center na Onyalobiro Center. Unguo Bridge. Ya kwamba Unguo Bridge ilitolewa new tendering ya kubomoa hiyo bridge kisha wajenge bridge mpya. Junet ni nani? Junet na marafiki zake pesa ikazama, wakachukua simiti wakachapa chapa hiyo bridge. Ndugu yangu, very soon mtasikia taarifa ya kwamba Suna East kwa Ward Unguo Bridge imezama na watu na pesa ilishatolewa, lakini Junet kama mbunge amekanyagia. Asungumuzi, na nadhani sisi hatujui, tunajua Unguo Bridge, tunajua kwamba pesa ilishaliwa. Ndugu zangu, EACC fanyeni kazi yenu, mwache kukuwa selective ya kwamba kama mjukuu anapinga serikali, mjukuu anakamatwa. Kama mjukuu anaimba serikali, mjukuu akamatwi. Tunataka accountability ya EACC waanze kufanya kwa bunge zote 290 constituency MPs ambao wanachukua pesa ya CDF. We want to know pesa ya CDF inaenda wapi. Kama Junet anaweza kanyagia pesa ya CDF, anatoa, yeye ndio mwenye kampuni, inarudi kwake. Opio Sun Limited Company, we have full evidence. EACC, fuatilieni nani mwenye kampuni, nani anahusika, ndio tujue kwa nini mnakuwa selective upande ya mambo ya wizi wa mali. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo niko hapa kufahamisha mengi. Hapa nitakufahamisha mengi ambayo yanafanyika, lakini EACC lazima ufanye kazi yao. Junet ni mfungwa. Junet anafaa kukua korokoroni bila mambo yoyote kudanganywa. It is at our time ku correct EACC wafanye kazi ya kuleta usawa, sio kazi ya kudanganya wanasiasa kwa sababu wanakula nao. Lazima EACC wafanye kazi ambao walichaguliwa wafanye.